Mimi naitwa Esther Mkaima, ni muasisi wa Unishop Tanzania mnayoiona hapo, na lengo hasa la siku ya leo ni kuitambulisha Unishop kwa ulimwengu ambao tuna target, ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu na wadau ambao wanahusika na wanafunzi hao. Unishop Tanzania ni platform ya wanafunzi wa vyuo vikuu ambayo lengo hasa la Unishop ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi huyu anapokuwa masomoni anatengenezewa mazingira ambayo ni rafiki, mazingira ambayo ni rahisi, mazingira ambayo atamwezesha yeye kufikia lengo lake kwa uhuru, kwa wepesi, bila makando kando yoyote. Tuko hapa kuhakikisha kwamba mwanafunzi anafikia lengo bila ukakasi. Na kwa kufikia lengo hilo, Unishop tumeandaa programs mbalimbali ambazo zitatarajia kutimiza haya malengo yetu. Program hizo ziko kama ifuatavyo. Tuna program ya uwezeshwaji kwa ajili ya mwanafunzi wa chuo kikuu, tuna program ya fursa na pia tuna program ambayo inawezesha kumrahisishia mwanafunzi matumizi nafuu kwa maana ya kumpunguzia mzigo wa gharama kwenye matumizi yake ya kila siku ya kimaisha anapokuwa chuoni. Lengo hasa la Unishop ni kuhakikisha tunasimamia zile values zetu ambazo nitazitaja kama ifuatavyo. Tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Tunamhudumia mwanafunzi wa chuo kwa namna gani? Tunamhudumia kwa namna ya kuangalia mahitaji yake hasa ya kijamii, ya kiafya, ya kielimu pamoja na ya kifedha. Sio kwamba tutakuwa tunatoa fedha, hapana, ila tutashirikiana na wadau mbalimbali ambao wako tayari kushirikiana na wanafunzi kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rahisi ya kihuduma kwa mwanafunzi. Leo pia tutazindua program ya kwanza ambayo inaitwa Tambaa Nayo Program. Hii ni Students Discount Program, kwa maana ni program ambayo inalenga kumpunguzia mwanafunzi matumizi ya kifedha anapoenda kufanya manunuzi ya bidhaa ama huduma sehemu mbalimbali. Inafanyaje kazi program ya Tambaa Nayo? Tambaa Nayo inafanya kazi kwa style ifuatayo. Mwanafunzi atamiliki kadi ya Unishop. Hii kadi atainunua kwa bei rahisi tu ambayo itamwezesha yeye kwenda kwenye maduka ambayo tutakuwa tumeingia nayo mkataba au makubaliano ya kufanya kazi na Unishop. Baadhi mnaweza kuyaona hapo nyuma, lakini tuko kwenye makubaliano na maduka zaidi na zaidi kwa hapa Dar es Salaam kwa sasa ambayo yameridhia kufanya kazi kwa kumpa mwanafunzi discount isiyopungua 10% pale anapoenda kufanya manunuzi. Na huyu namzungumzia mwanafunzi wa chuo kikuu, haijalishi ni chuo gani, level gani, mradi ni mwanafunzi wa chuo kikuu basi atahusika na program hii. Yeye anachotakiwa kufanya ni kumiliki kadi ya Unishop, anakwenda kwenye duka, tutabandika stika zetu kwenye maduka hayo, na atakapofika, atakapoonyesha kitambulisho chake cha chuo pamoja na hiyo kadi ya Unishop, basi ataweza kupata discount ya 10% na kuendelea. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu tunaamini mwanafunzi ana majukumu mengi. Unajua sisi tumetoka kwenye background mbalimbali za kifamilia. Mwingine unakuta amefika chuo kikuu, basi mzazi au mlezi anashukuru, anasema haleluya, mwanangu angalau sasa tumepata msomesha wenzake, tumepata msimamizi wa familia, tumepata mkombozi wa ukoo. Kwa hiyo huyu kijana tunamsaidiaje pale ambapo sasa familia inamtegemea, nyumbani wanamtegemea, lakini pia ana lengo lake la kufanikisha anapokuwa chuoni. Sasa tunajaribu kumrahisishia kwa namna ambavyo tutaweza. Hiyo discount program ni sehemu moja tu ya kuhakikisha kwamba angalau tunampunguzia basi ule mzigo wa manunuzi, kwa sababu tunaamini anapokuwa chuo anahitaji kununua vitu, anahitaji, kuna yale mahitaji ya kila siku ya mwanafunzi ya kijamii na pia ya kielimu ambayo anahitaji kutumia fedha. Basi tuyapunguze kidogo ukali, ili angalau ile budget inayopungua kwenye hayo mahitaji angalau isaidie kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana tuka introduce hiyo program na ndio tunaanza nayo saa hizi kwa kasi zaidi ili kuhakikisha inawafikia wanafunzi mbalimbali na kuweza kuwasaidia kwa namna hiyo. Lakini pia tutakuwa na programs nyingine za uwezeshwaji ambazo tutatarajia kumwezesha mwanafunzi aweze kujikimu. Tunajua ametoka sekondari, ameingia chuo, anaanza kuwa independent. Je, tunamwezeshaje huyu mwanafunzi ambaye anaanza kuwa na independent mind? Tumwezeshe kifikra, tumpe financial literacy, aweze kujipangia bajeti yake, aweze kujimanage mwenyewe, aweze kusimama vizuri kiafya, kijamii, kielimu, kifedha.
Kwa hiyo tunatengeneza mazingira tofauti tofauti ya kuhakikisha kwamba mwanafunzi huyu anapokuwa chuoni, anapoanza maisha ya chuo, basi awe kamili katika kila idara, na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo program zozote ambazo tutakuwa tunaziendesha, dhumuni halisi ni kuhakikisha kwamba huyu kijana mpaka anapomaliza chuo, ana graduate, basi awe kijana ambaye akitoka amekuwa kamili, whether anaenda kuajiriwa ama anaenda kujiajiri, lakini tunaamini ni kijana ambaye tayari yuko well equipped kiakili, kijamii, kiafya, yuko vizuri kielimu, tumemjaza financial skills, ana financial literacy ya kutosha, ana entrepreneurship literacy ya kutosha, yuko kamili kuitako dunia na Tanzania kama nchi yake kwa ujumla. Kwa hiyo tunaposema kazi iendelee kama Tanzania, kama Jamhuri ya Muungano, basi tunahakikisha kwamba tunaanza kwenye base ya hawa vijana ambao wanaenda kutumikia taifa katika miaka ijayo. Kwa hiyo kwa kifupi, Unishop Tanzania iko kwa ajili hiyo na ndio tunaizindua rasmi. Ni platform mpya kwa wanafunzi na tumeshazunguka karibu vyuo vyote vya Dar es Salaam. Tunaanzia kwa hapa Dar es Salaam, lakini tutafikia wanafunzi wote wa vyuo hata mikoani, kwa sababu ndio nia yetu kuhakikisha tunagusa maisha yote ya mwanafunzi wa chuo kwa hapa Tanzania.
Kwa jina naitwa Philemon Moses Mwakanyamale, mimi ni mwanafunzi lakini pia ni makamu wa rais serikali ya wanafunzi IFM. Mimi naishukuru sana Unishop kwa hizi products ambayo imetuletea sisi wanafunzi. Unishop inakuwa ni rafiki yetu sana kwa sababu ukiangalia mwanafunzi wa chuo wengi tunapata shida sana kumanage pesa zetu. Wengi tuna kiasi kidogo cha pesa ambacho huenda kinatoka kwenye boom au wazazi wanatusaidia kwa hiko kiasi. Kwa hiyo kwa Unishop kuingia na sisi, I mean kuamua kutusaidia kwa hii discount ya 10% ambayo Unishop imelenga kutusaidia sisi wanafunzi, itatusaidia kwa kiasi kikubwa. Na imagine mwanafunzi ambaye anataka aende dukani au aende katika one of the supermarkets kununua bidhaa ya shilingi 10,000, ataipata bidhaa hii kwa shilingi 9,000. Hii 1,000 inaweza ikamsaidia sana mwanafunzi wa chuo. Nikiangalia kwa mfano mimi chuo changu IFM, moja kati ya usafiri unaotumika sana na wanafunzi ni pantoni. Pantoni ni shilingi 200. Kwa hiyo hii 1,000 ni usafiri zaidi ya mara 5 kwenye pantoni. Kwa hiyo mimi naipongeza sana Unishop kwa products hizi zinazotuletea wanafunzi, na sisi kama wanafunzi tunashukuru sana kwa Unishop. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na mpende kutusaidia zaidi. Rai yangu kwa wanafunzi ni kwamba tu cooperate pamoja na Unishop, kwa sababu hii ni bidhaa ambayo imeletwa kwetu sisi wanafunzi. Kwa hiyo tuwe genuine. Kama unaenda kweli kununua kitu, uende na kadi yako ya wanafunzi na usifanye purchases za mtu ambaye sio mwanafunzi, kwa sababu inaweza ikaleta termination ya hiyo ubia ambao sisi tumepewa. Kwa hiyo wanafunzi wengine wote ni waase kutumia hii huduma kwa haki.